Bwana ndugu yangu bwana, ndugu yako basi kataka kuwatikisa watu wazima kibiriti bwana.
Nani?
Alifanya sana, unajua unakati nao wachezaji nao wakishakuwa wako beta sana. Unakati wanajiona kama ni babu K, unajua babu kubwa. Yaani baada ya kufanya vizuri msimu uliopita akachukua mpaka tuzo, mashallah. Sasa msimu huu pia umeanza. Lakini msimu huu pia ulivyoanza unajua haukuwa msimu mzuri kwa upande wake. Haukuwa msimu mzuri kwa upande wake.
Yaani msimu si unaendelea, ina maana sio msimu mzuri mpaka sasa hivi.
Utaona NFS basi sababu msimu uliopita alichukua ule ubora kutokana na zile naniliu. Wenyewe mnaelewa. Ukisajua ligi yetu simple like that. Hata kama wewe uruki ufanye chochote, wewe timu yako ikiweza tu kuzuia vizuri, basi wewe unakuwa tu bora.
Weka.
Utafika tu kwa sababu kusaidia. Tabula Inzaki. Mwana bwana.
Bado hujajua kabisa.
Sasa kuna game hapa alinya na mdomo wangu. Kuna game hapa kuna game.
Watu washajua nafasi tena.
Momo pole pole.
Watu wameshajua nafasi.
Pole pole Momo. Maana kuna neno ulikuwa unataka kulitamka hapo, tafadhali.
Kuna game hapa ilikuwa na Wamba na akaja timu yake ikapata kidogo pacha.
Game.
Na yeye eleza kuna mambo kidogo aliyafanya ambayo watu yaliwatisha.
Najua mkate.
Hayo mambo watu wakajua tena mkate, sasa unajua tena. Baada ya ile game akaomba likizo. Yaani timu bado ipo kwenye harakati, afu timu inajitafuta, ina wakati mgumu. Afu ndo kwanza baada ya kipindi kirefu ndo imevuna hiyo alama moja. Sasa kila timu ina ushirikiano na mwanzo wa msimu akuwepo, akaomba likizo.
Na tuna mwanzo wa msimu hapo.
Kumbe likizo basi, kumbe watu wazima wamemnunia. Najua ile timu ina watu na kisununu.
Acha kabisa ile timu.
Sababu timu ile sio wazee, unajua kuna wazee kuna mababu.
Ile timu haibembelezi mtu.
Timu ya mababu ile. Alafu unajua mababu wa kukunjia hapa pale.
Yaani kama ulikuwa hujui.
Mixa mkongoi unawajua. Alafu kofia nyingine huku. Unajua walivyokuwa.
Na Mwinyi.
Tabula Inzaki.
Suli moja.
Wewe unajua.
Mbona umeniacha mimi kwa kweli?
Basi
Hii kodi kwangu bwana.
basi
Mi rais aliwahi
Ilianza vizuri lakini mbele ndio imekuvuruga.
Ananipoteza.
wakati tunaenda na timu ya taifa kule Gine, rais aliwahi kunipa niliu story ya ile timu.
Yeah.
Wale wamba
wale si mchezo.
Ahmed bado hujapata?
Wale huwa na roho ngumu.
Pole sana.
Stop engine.
wale kwanza wabembelezi.
Nara usomi.
Yaani wale wakikwambia sisi tunakupa 20,000 20,000, hutaki nenda unapotaka.
Hiyo timu ni kiburi kiasi hicho.
Achana nao wale. Oh.
Basi sitakusambia kukunjia hapa.
Mkoani au? Basi.
Unakwama sana Ahmed, unakwama big time.
Kibakashia unaweka hapa kibakashia na mixa mkongoja nini?
Basi.
Basi bwana, wale watu kumbe kinyemela akamwambia baridi wewe nenda tu. Ndio maana hapa kati kuna mechi, kuna game nyingi mkumuona Kuna game mkumuona. Sasa kuna game zile sasa zile kubwa zikawa zinakuja. Sasa nzuri Zile game za kuonekana.
Onekana.
Akairejea.
Akacheza.
Akarudi sasa.
Akarudi.
Kurudi.
Yaani karudi kutoka likizo yake sasa ile.
Kurudi akataka aje azicheze zile, sasa zile ndo zinamfanya tena aonekane. Tabula Inzaki. Wazee wa gubu.com.
Kunjia, akamkunjia.
Ndo akaambia wewe sikiliza, labda timu hiyo yako.
Huku anakunja msuli.
Alafu kofia imesogezwa kwa hapa.
Hii timu hiyo yako. Kwa sababu huko wengine walilegeza kidogo.
Afu jua alitaka kuondoka ujue.
Si ndio? Wale smart walilegeza, kuna wale smart.
Kabla mwanzo wa msimu alikuwa anataka kuondoka.
Yaani katikisa kibiriti huko, wale smart kidogo kama kata kulegeza. Afu wazee wakampa na kisununu. Kwanza tuna mashaka na wewe. Hiyo safari yako, huenda sangia safari yako kuna jambo kwa sababu kwa nini ile siku ambayo sisi ndio watu wale ile goli yeye limefungwaje?
La.
Afu ndo ya ila umepata wapi? Kabla Inzaki. Ila umepata wapi?
Do.
Bwana wala. Basi mpaka sasa hivi sasa kitaalamu mpaka sasa hivi wenyewe wanasema yupo, lakini wanataka kukomana jiji wazee. Wasema ni waporadhi, waporadhi adake George Job.
Au wanamtia adabu tu au? Ndio.
Lakini sio George Mpangile.
Kweli.
Yaani waporadhi.
Kashawatibua.
Kisha wale jua anagana nili wale.
Yoyote.
Matokeo chanya anapata. Kocha mpya mwanangu kaweka mambo.
Mpango mizuri. Na maeneo wamehama.
Kocha mpya kapiga mpaka
Wamehama nyumba ile. Nyumba tatu wamehama mpaka sasa hivi. Maki mambo ile kile
Hasa kwao walisema kuna marekebisho kwao.
umejipata.
Wasema kwao kuna marekebisho.
Sawa, lakini wamehama nyumba tatu hapo.
Alafu unajua hiyo timu inavimba kwa sababu gani? Kwanza kocha wao mpya kwanza kapiga timu.
Basi.
Kaibomoa.
Ah, basi natosha.
Bila yeye kuwa langoni. Na hapo nataka kuwaambia nyie.
Basi natosha.
Mtihani sana.
Alafu kuna kitu kimoja.
Kwa hiyo mwa mnanichanganya na dere ambangilio na dere wewe.
Wale watu she hata wafungwa mechi zote raundi ya kwanza.
Wanadere wote leo.
Eh?
Wafungwa mechi zote raundi ya kwanza zote wafungwe.
Mm.
Hawashuki daraja.
Eh?
Kwa sababu wale wakishuka daraja cheo cha Binti Suleiman kimekufa.
We.
Unajua Binti Suleiman na naneliu na Mkule maswaiba.
Ali
Lakini mimi ninavyojuaga wale na wenyewe wakishakuwaga wanakaribia huku kwenye harakati kama hizo, umoja wao unakuwaga ni mkubwa.
Sio moja kwa sababu wale ndio maana wale huko mwanzo kuna watu wala huwaoni.
wanakichafua. Sema langu hiyo ya cheo mimi simo.
Hiyo utajua mwenyewe.
Yaani kuna watu wala huwaoni, kuna watu huko mwanzo coach.
Ah, mimi simo bala.
Watu yani hii miwani wao wanaivua kabisa. Yaani
Ah.
wanakula glass namna hii.
Nimeshindana naye sana ndugu yangu.
Sasa ikifika sasa hatua kwamba ngoma ieleweki, watu ndio wanakuvulia hiyo miwani sasa. Alafu wanakuangalia katika jicho la tabula enza kile.
Wakija sawa wenye timu yao.
Namna yeye.
Wewe hapo
Ukiona wameishusha tu hivi, umeisha.
hata acheze na Barcelona hapo utapigwa tu.
Da, mtu kaingia choo ujue.
Kaka kanyaga.
Kapotea.
Maka sio choka kanyaga.
Kaka ile nuksi.
Kapotea kweli kweli.
Afu wanajua wale hawaogopi wanzaga upya wale.
Mm.
Wanajua wale wanaweza kuagana timu bora.
Wewe unaona kocha wao aliyopita yule.
Afu mwakani
Wazanii wamekuwa na wasiwasi kuanza upya.
wakaanza na moja kabisa.
Kocha wao aliyopita kakichafua kweli kweli mpaka
Mm.
Wakaambia
kaingia kwenye tuzo za kugombania kocha bora.
Kwanza hiyo ndo sehemu ambayo
Tena yule bwana nasikia kaachwa kwa ujumbe tu wa simu, no message.
yani hiyo ndo sehemu
usiku tena anaambiwa.
ambayo Momo
Amekutana asubuhi, anaenda kwenye
wale ndo sehemu ambayo unaweza ukawa yani mawakala wanapeleka wachezaji bila hela.
tabula zake. Ndio.
Mm. Eh?
Kaka.
Wanapeleka wachezaji bila hela.
Kwanza wale wana uwezo kukaa na wewe si mchezaji. Usichukue mshahara miezi 9.
Oh.
Yani kaida yao. Alafu uondoke bure. Sio nasemaga kwamba mchezaji sio kikaa miezi 3 kisheria pale uvunje mkataba.
Mkataba umevunjika.
Sasa ngoja nikupe.
Mm.
Unajua kuna jamaa mmoja alifanya vizuri sana msimu uliopita.
Mm.
Akaambia, ndugu yangu, tunashiriki kimataifa. Au sio bana? Sisi tunashiriki
Asa.
Kimataifa.
kimataifa. Pale mteo alitoa, na unajua wazee hawa mteo akiutoa wamejipiga
Awe.
sate mezani ambayo haijapungua sumni.
Inabidi usaini.
Kwamba bwana sisi tunakutaka.
We baki tu.
Ndugu yangu sio abaki, alikuwa kwingine. Lakini sasa ndio yuko sokoni kamaliza kandarasi.
Ndio
Sisi tunaenda kimataifa ndugu yangu, au sio bana?
Tunakuhitaji.
Sate hii hapa. Unajua wale wakitoa sate manake kama ametoa 180 yani. Yaani hiyo sate manake wameitafuta yani, unajua ile.
Kwanza umeona wewe nakupa sate wewe. Uchebe humu.
Si nakwambia ndugu yangu. Alafu sio ndugu, alafu wale sio ndugu yangu.
Lazima uogope.
Bwana mwanetu. Mwanetu kijana wetu.
Kijana wetu.
Sate yetu hii hapa. Njoo tufanyie kazi, sisi tunaenda kimataifa.
Kwa upole kabisa.
Akachomoa.
Ngoja ngoja basi faza, ngoja niangalie, kaingia huku katokea huku, kumbe anapiganisha zingine kule, unajua zile.
Ndio.
Ndugu yetu, sate yetu hii hapa iliyokamilika, hatukukopi.
Njoo.
Sisi tunaenda kimataifa,
Njoo tupiganie.
Njoo tusaidie.
njoo. Dakika ya mwisho kaingilia huku katokea kwingine, akamwambia safari njema, kila la heri huko kwenye.
Hata ikarudi mfukoni.
Sate imerudi, sate yao imerudi mfukoni. Wao hawajampa, si walimuonyesha tu kama bwana si hatukukopi, yani sate keshi hii hapa. Yani wewe ukimwaga hapa hiyo ondoka nayo.
Ndio.
Ana bahati yule, ana bahati sana.
Sio na bahati, muulize msimu anachokifanya.
Wenzio wanachukua 10 ya maneno tu.
Sema ilinyanda timing mbovu lakini.
Bwana nataka timing mbovu.
Kwa sababu huku alipokuwa anapafikiria kote pagumu.
Kote
Nyanda alipiga mahesabu ya ovyo na huku huku akawa anataka, unajua huku akawa anataka madola.
Yani kote pabovu, kote.
Watu na manyanga.
Na yale madola ulikuwa huwezi kuyapata.
Na alikuwa tayari uko namba 2, sio?
Saizi pale wana vitasa viwili vinacheza vizuri tu vinazima.
Unajua huku madola yale angeyapata.
Da.
Mpata nani dola labda na nini hiyo ni serikali.
Basi.
Basi.
Basi. Basi.
Basi
Basi.
Sasa karibu huyo.
niende najijua mwenyewe.
Na leo sio Ijumaa, kwa leo.
Sports Arena
Mzee wa kudele
anakupa za ndani zilojificha
mzee wa kudele
Mzee wa za ndani
mzee wa kudele
anakupa za ndani zilizojificha mama ye.
mzee wa kudele. Kabisa.
Yes, no doubt.
Sports Arena International Voice.
Is Messi. I never say Messi is the special one in here because everything he does, he does all the time. So
Hii ni yetu sote.
ويليامز حط الكرة في الشباك، 1-0 اسبانيا، البومبو دي مانولو، 1-0 اسبانيا.
International Volley.
Once more, this zestful football nation has come to the party and danced the most beautiful dance. They are show business. They're young, they're fresh, they're free, they're champions, and England are crestfallen.
International Volley.
Hii ni yetu sote.
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka wacheme.